Ng'ombe shamba ona ni kuku hata huko.
We ni mtoto usinipangie. Usinipangie, we ni mtoto.
Sawa baba, wewe ni baba yangu.
We ni mtoto usinipangie.
Mimi nakuheshimu, nimesikia, nimeheshimu, Hapana mkwasi.
Ama mmepanga?
Hapana baba.
Eh.
Nakuheshimu.
Sawa.
Sitaki laana.
Hii ng'ombe italeta mfurukano.
Chukua ng'ombe uende ufunge alafu ukuje nikutume.
Baba Leta ng'ombe ndume.
Ndamletea maziwa. Wanaweza badilisha daktari.
Sasa kupatilisha ndio nitauza.
Yeah?
Niko nauza hii ng'ombe
Sasa hivyo ndio.
Hii ndio nimesema nikuje juu hii ng'ombe utauza na ilete shida.
ninunue shamba. Sasa daktari wewe, which means unataka kunicontrol kwa boma langu.
Usijaribu kuuza hii ng'ombe. Sio control, lakini nataka kuzuia mambo mengi. Msa unaweza uza hii ng'ombe na ukufe.
Kwa hivyo daktari anakucontrol.
Daktari anataka kunicontrol, kunipimia mahewa.
Utakatwa shingo. Unaona huyu kijana sasa amenyenyekea juu niko hapa.
Anakupimia mahewa.
Mahewa ndio hiyo.
Mimi najua baba yangu.
Hii ng'ombe imekuja hapa lakini ni mtego.
Baba yangu unajua, wacha nirudi kwa
Baba yako anaitwa nani? Baba yako
Nyumbani kwa shamba zilikuwa zinalima, afadhali sasa nyumbani nimejinyima.
Amejinyima kabisa. Unajua unafaa unaelewa.
Na umekuja na barua ya daktari.
Barua ya daktari upande gani mzee?
Ya daktari kujua wewe mtoto yangu ako tu sawa. Sasa nataka uchukue hii ng'ombe ufunge mahali, lakini sio yako. Hii ni mali yangu.
Si umeniambia baba nichukue. Sasa unaongeza mambo mengi ya.
Chukua uende ufunge mahali pengine. Isongeze kando kidogo.
Lakini utanipeako kwa kitu baba.
Sawa.
Usiniaje hivyo.
Ni ng'ombe ya boma.
Sawa baba.
Ng'ombe ya boma nayo unalipia.
Namjua baba yangu.
Anakupea kwa kitu kidogo.
Hapo mpaka nitakupea kitu kiasi. Sawa.
Unajua ng'ombe ya Sahara zetu mkubwa mdogo.
Yeah.
Ako na lugusi.
Lakini hii ploti mimi na wewe hatutasikizana vizuri.
Hapo hainunua.
Hiyo wakati kama nitakuwa nimepata kazi huko, mkwazi nitakuongezea ng'ombe.
Kazi wapi?
Wapi baba?
Si ndio nilikuwa naomba daktari anisaidie nipate kazi.
Mwanaume.
Bosi wangu alikuwa ananitaka na mimi sikuwa namtaka.
Pesa amlipi sasa. Na angekubali, unaona ungekubali uko na bahati, ungekubali bibi ya huyo bosi angekuua.
Kazi wapi?
Huyu nataka kumsaidia.
Kazi juu bibi yangu alikuwa anaenda Canada kupitia kwa daktari, naye angeweza kutufungua njia nipate kazi huko.
Na wewe uende Canada pia.
Naenda Canada na bibi yangu, siwezi wacha bibi aende mwenyewe.
Mayanati Beauty College, School of Hair Dressing and Beauty Therapy, iko Kitengela, training inaendelea. Namba ya simu ni 0722 613 876 ama 0722 542 407. Kwa mwezi shilingi 7,500. Karibu.
Habari ya mzee mwenzangu.
Mzee, habari? Habari ya wewe?
Naona uko na mgeni hapa.
Karibu karibu.
Sana baba.
Huyu ni kijana ya msichana yako.
Huyu ni kijana yangu na huyu ndiye msichana yangu.
Huyu ndiye ameoa huyu msichana yako.
Ya.
Alafu kuna mambo sijui kama unaelewa. Msichana yako alikuwa mbali kidogo, alienda kazi lakini alirudi bila kitu.
Ya. Ya.
Na sijui kama unajua story kuhusu hizi ng'ombe.
Najua.
Naona umeletewa ng'ombe hapa lakini kuna mfurukano. Hamjaelewana bado. Nataka muelewane, msichana aende kazi, ameenda ng'ambo bila kitu.
Ya. Ya.
Sasa nataka aende vizuri, sasa akuletee pesa. Lakini unajua vile unaelewa kukondoa.
Ya.
Sasa utamsaidia namna gani? Juu kijana ameleta ng'ombe anataka azuie msichana asiende. Najua ni makosa sana kwa Kiafrika. Unalipa ng'ombe na mtu ayuka anaenda. Hujui ataolekea huko, hujui, yani mambo ni mengi, ndio maana ako na wasiwasi.
Ya. Sasa huyu kijana yangu amekuja kujitambulisha, lakini mimi nimeona hii mali ni kidogo.
Hii ng'ombe mbili mzee, hii ng'ombe
Ya, hapana, hapana, siwezi kukubali hivi hivi ng'ombe ndogo hii.
ama ni venye umesikia anaenda kasi.
Si ndio? Sasa huyu mtoto ni first born wangu, na huyu kijana hawezi kukuja tu na ng'ombe mbili ati ananipea.
Unataka ngapi?
Afadhali aongeze. Huyu mtoto nilikuja nikamsomesha, na huyu ndiye first born wangu. Ya.
Sasa unamaanisha nini? Hiyo pesa, hiyo ng'ombe unataka ng'ombe ngapi ama unataka aongeze pesa?
Sasa we kijana utakuja uniongeze pesa hata ikiwa shilingi 50,000, alafu mtaenda na msichana.
Baba, mimi nimeleta ng'ombe kulingana na msichana bibi yangu venye alienda Alitoka Saudi Arabia juzi.
Yeah.
Bosi yangu alikuwa ananitaka na mimi sikuwa namtaka.
Aliniachia watoto wawili. Na hao watoto mwenyewe nimeshinda nikishughulika na hawa. Simu yangu hata online sikuwa naongea na yeye. Sasa juzi baba venye amerudi, ona sasa tena anaenda Canada. Ndabaki na nani? Ndio nimeamua nikuletee hizi ng'ombe. At least pia na upande wako unisaidie. Nikae na bibi yangu. Juu naona ndoa yangu inaharibika.
Na ujua kitu ya kwanza wewe ulikuja ukaiba huyu mtoto akiwa shuleni. Na hiyo
Alimuiba kama hajamaliza masomo.
Alikuwa hajamaliza masomo.
Alikuwa ingia college.
Yeah.
Juu alisema alimaliza form 4 hivi.
Alimaliza form 4 nikampata akiwa nyumbani kwao. Shida tu si kuenda kujitambulisha kwa baba.
Na alafu sasa unaona nilikuwa naingia shule.
Alikuwa anaingia shule. So
Ni nini ilifanya akaenda Saudi Arabia?
Maisha ilikuwa ngumu.
Venye alikuoa, alikutorosha kwenu. Na ukaenda kuteseka Saudia.
Nikaenda kuteseka Saudi.
Daktari amekusaidia umerudi. Baba anajua hiyo?
Anajua.
Anajua, anaelewa.
Sasa upande wangu mimi nilikuwa naomba baba, chukua hizi ng'ombe unisaidie.
Juu huyu ametuona sehemu tukulewa mahali tulikuwa tunafanya video, tulikuwa tunataka kuchoma nini? Tunataka mwizi alikuwa anataka kuchoma mwizi mwenye alikuwa amebeba pikipiki.
Mwizi bwana, mwizi, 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 mwizi.
Msimchome, msimchome.
Wachana, wachana, wachana kwanza. Huyu mimi ndio nimefanya akapatikana.
Na huyu akaelezea daktari amsaidie hivyo. Ndio
Nikasema nipitie kwa daktari anisaidie ndoa yangu pia isimame. Juu sasa msichana wako akienda na mimi sina kazi, mara ya mwisho nitakuja nikusumbue kwako.
Tulikuwa umesema achalipa kitu. Ona ameng'ang'ana amepata hizi ng'ombe mbili.
Tena ni ng'ombe zenye nimetoa nyumbani kwa shamba zilikuwa zinalima, afadhali sasa nyumbani nimejinyima.
Amejinyima kabisa. Unajua unafaa unaelewa.
Na umekuja na barua ya daktari.
Barua ya daktari upande gani mzee?
Ya daktari kujua wewe mtoto yangu ako tu sawa.
Ako sawa, tumeenda na yeye tukajipima, tuko sawa. Hata watoto wetu tunalea vizuri.
Sasa mimi ninakuachia msichana Wafula. Wafula. Mtoto mwenye anataka kufunga hii ng'ombe ako wapi? Wafula kuja.
Baba nechile.
Umeona hii ng'ombe?
Nimeona.
Shemeji yake amenipea hii ng'ombe kwa sababu ya huyu msichana.
Huyu Brenda wetu.
Huyu Brenda wenu huyu. Sasa nataka uchukue hii ng'ombe ufunge mahali, lakini sio yako. Hii ni mali yangu.
Si umeniambia baba nichukue. Sasa unaongeza mambo mengi ya nini?
Chukua uende ufunge mahali pengine. Isongeze kando kidogo.
Lakini utanipea kwa kitu baba.
Sawa.
Usiniaje hivyo.
Ni ng'ombe ya boma.
Sawa baba.
Ng'ombe ya boma nayo unalipa.
Namjua baba yangu.
Atakupeka kwa kitu kidogo.
Hapo mpaka nitakupea kitu kiasi. Sawa.
Unajua ng'ombe ya Sara zetu mkubwa mdogo.
Yeah.
Ulifanya hivi alafu ukaenda tu hivyo ukaniacha.
Si nilikusomesea?
Ninakubali lakini kazi ndio pato najua sijapata mpaka nikule na wewe.
Lakini mzee, hii ng'ombe usiuse.
Hii ng'ombe
Hii ng'ombe usiuse. Ama ukiuza mnakaa lazima mdiscuss, muongee, muelewane, lakini yeye bora ameshapeana.
niko nauza niende ninunue shamba.
Hiyo tuko tuna lazima muandikishane.
Unaiuza uende ununue shamba.
Niende nichukue shamba mahali.
Lazima muongee muelewane. Unajua unaweza uza na unaenda unamalizia kwa chang'aa mzee, kwa pombe.
Na hivyo tu ndio ulisema kwa Sara, ulisema utauza ununue lukusi. Hukuwahi nunua papa.
Hako nunua lukusi.
Lakini hii ploti mimi na wewe hatutasikizana vizuri.
Hakuwahi nunua. Ni kwa nini?
Sasa utaenda ama utaenda kwa shemeji yako akuongeze ng'ombe ingine, nimemwambia sawa.
Wasi ati hivyo.
Huyu huyu.
Sasa hiyo wakati kama nitakuwa nimepata kazi huko, mkwazi nitakuongezea ng'ombe.
Shemeji yake.
Kazi wapi?
Wapi muwasi?
Si ndio nilikuwa naomba daktari anisaidie nipate kazi.
Kazi wapi?
Huyu nataka kumsaidia.
Kazi juu bibi yangu alikuwa anaenda Canada kupitia kwa daktari, naye angeweza kutufungua njia nipate kazi huko.
Na wewe uende Canada pia.
Naenda Canada na bibi yangu, siwezi wacha bibi aende mwenyewe.
Sasa una vitu bado hujaenda. Daktari amesaidia huyu ataenda mwezi wa 3.
Daktari nilikuwa nimeongea naye,
Huko si mahali unapanda tu
Junior agent
Lakini muwasi.
gari, lazima kuna ukuwe na passport.
nitafanya application.
na visa.
Utafanya application, nitakusaidia utaenda, lakini kitu ya maana ni mzee akubali.
Mzee akinifungulia baraka zake.
Asiende hivi hivi.
Na mzee ng'ombe tafadhali, hii ng'ombe naona unaweza uza ilete shida wakati mtu shingo kwa hii boma.
Hapana.
Mkwasi.
Hii ni mali yangu, hii ni mali ya mtoto yangu.
Ukiuza ng'ombe elewana na vijana, uongee na hata ujulishe mwenye alileta, mwambie kijana yangu hii ng'ombe nataka kuuza. Pia ajue, akuwe aware ng'ombe unauza. Hata msichana wako pia ajue ng'ombe nilipewa na imefanya nini, ama inasaidia mama anakunywa maziwa, angalau hii ni ng'ombe ndume. Hii maybe si ya maziwa.
Hii ni ndume.
Hata moja ya maziwa, moja ya kulima.
Sasa hii ndio ilikuwa nyumbani, hii ndio ilikuwa nyumbani ya kulima, hakuna ng'ombe ya maziwa nyumbani, lakini ndaletea mkwasi ng'ombe ya kukamua. Ya maziwa ndamletea.
Itakananga ng'ombe ikuje ya maziwa watu wakunywe. Sasa unaleta ng'ombe ndume.
Ndamletea maziwa. Wanaweza badilisha daktari.
Sasa kubadilisha ndio nitauza.
Yeah?
Niko nauza hii ng'ombe
Sasa hivyo ndio
Hii ndio nimesema nikuje juu hii ng'ombe utauza na ilete shida.
ninunue shamba. Sasa daktari wewe, which means unataka kunicontrol kwa boma langu.
Usijaribu kuuza hii ng'ombe. Sio control, lakini nataka kuzuia mambo mengi. Msa unaweza uza hii ng'ombe na ukufe.
Kwa hivyo daktari anakucontrol.
Daktari anataka kunicontrol, kunipimia mahewa.
Utakatwa shingo. Unaona huyu kijana sasa amenyenyekea juu niko hapa.
Anakupimia mahewa.
Mahewa ndio hiyo.
Mimi najua baba yangu.
Hii ng'ombe imekuja hapa lakini ni mtego.
Baba yangu unajua, wacha nirudi kwa anaitwa Wafula Jones James.
Baba yako anaitwa nani? Baba yako. Na wewe ni Wafula mwenyewe.
Mimi ni Wafula mwenyewe. Akaweka hivyo sijini jina ya huko. Inaendelea. Sasa Mkwasi,
Wafula ni kuka wa.
Yes, Mkwasi.
Mkwasi mimi nasema hivi.
Ndio Mkwasi.
Umepea baba yangu ng'ombe. Na mimi najua hiyo mimi sipati.
Ndio Mkwasi.
Na umeniakisa mwenyewe.
Mkwasi bora Mkwasi umeiona nimeleta kwenu.
Mimi nimeona.
Na huyu ni bibi yangu hata pia ameiona. Na nimetoa kwetu nyumbani.
Lakini kwa upande yako mimi naomba umeniakisa kitu, utanipea kitu.
Mkwasi nitakupea kitu.
Utanipea kitu.
Bora nikifaulu njia zangu.
Jaribu Mkwasi, hata mimi bibi yangu sijai peana kitu. Ukinipea hiyo inaweza nisaidia pia nipeane mahali.
Sawa Mkwasi. Mkwasi usikuwe na wasiwasi na mimi.
Sawa Mkwasi.
Nitakupatia ka kitu vizuri sana. Nafaa nikupatie ng'ombe sita zote.
Unaendanga ukifunga simu Mkwasi.
So Mkwasi simu hapana.
Sasa uko oni kabisa, lakini ukienda Mkwasi
Niko oni kabisa Mkwasi, shida Mkwasi simu yangu katululu kananisumbua. Betri kakiisha kananisumbua.
Ile kitu yenye italeta shida hapa ni hii ng'ombe. Kama ni mzee umesema hii ng'ombe sasa ni ya kijana ama ni ya mzee?
Mimi nimeleta mali kwa boma, mimi bora nimepatia msichana, nimepatia baba ya msichana. Yeye ndiye anafaa ajue mali.
Wewe Mkwasi uko sawa, upande ya ng'ombe sisi tutalewana na mzee. Kama atanipea yako ni sawa, asiponipea mtoto ni yake.
Hiyo wenyewe waelewane huko.
Mimi siwezi shindania. Yes, siwezi shindania.
Hapo mimi niko sawa.
Akinipea ni hiari yake.
Akiuza hauna shida.
Sina shida, lakini mimi ndaangalia Mkwasi, Mkwasi ameniahidi kitu.
Oh, wewe umeahidiwa ingine. Sawa, haina shida. Sasa
Sasa Wafula, wacha turuhusu shemeji yako aende na anaenda na huyu tata yako. Wacha waende wafanye kazi, alafu kesho yake so wanarudi.
Anaenda na yeye. Watarudi.
Alafu watai hiyo mali yenye ime
Lakini upande wangu mimi nasema baba, hii ng'ombe ni ya ndume, ni mbili, ni ya Salima. Tuko na joki kwa nyumba. Kuka yetu aliacha. Sungura iko. Si ningelimia hii ng'ombe shamba, ona ni kubwa hata huko.
We ni mtoto usinipangie. Usinipangie, we ni mtoto.
Sawa baba, we ni baba yangu.
We ni mtoto usinipangie.
Mimi nakuheshimu, nimesikia, nimeheshimu, Hapana Mkwasi.
Ama mmepanga?
Hapana baba. Nakuheshimu.
hii
Sawa.
Sitaki laana.
ng'ombe italeta mfurukano.
Chukua ng'ombe uende ufunge alafu ukuje nikutume.
Sawa.
Babako anaitwa Molwasi.
Hapana, ni jina ya ukoo tu ya kuka.
Oh.
Yeah, ya kuka yenye alikuwa kuka tu.
Oh.
Ni jina tu ina draw tu kwa.
Alikuwa kuka kuka.
Sasa ndugu yangu nisitoka hapa hii ng'ombe ilete shida.
Nimesikia daktari.
Na ukisikia shida si wanajua tu.
Tafadhali. Nikirudi hapa mtu atakula nyasi kwa hii boma.
Nimesikia daktari.
Nikisikia mambo kuna mfurukano sijui nini, kama unauza kitu hata kama ni nini, elewana kwanza.
Yeah.
Na mimi ndiye kijana yake tu peke yake kwa wasichana.
Hata elewana ni kitu mzuri. Yaani communicate.
Yeah.
Wakalishe chini, hata ueleza hata msichana mwambie hii ng'ombe nameona hii na hii na hii na hii.
Yeah.
1 2 3. Mambo ikue mazuri. Na mimi natakanga mahali nimetoka kukue na amani.
Nimesikia.
Alafu nibariki hawa na niwafunge. Unajua sometimes watu wanaenda huko ng'ambo.
Wanaachana.
Hiyo ndio maana huyu ameleta mimi hapa.
Yeah.
Asitoe ng'ombe, huyu aenda aoleke mahali ameenda kufanya kazi. Hiyo challenge siko.
Alafu huyu hakuwa anajua huyu. Amemwona tu hapa, hakuna mahali ametoa namba yangu nini. Amemwona akifanya maneno live.
Nimemwona daktari huyu akifanya kazi yake.
Muone tu, mwambie uliona nini.
Mwizi wa pikipiki ameletwa pale lakini akazuia asichomwe. Amekuja, kuna mwingine alikuwa ameiba ng'ombe pia ameshughulika, hiyo ng'ombe imerejeshwa. So nikakuja nikaongea na daktari, daktari akasema fanya hivi na hivi, twende tuongee na baba yako mkwe, anajua venye yako hali yake yako.
Na ndio kamwambia kuja na ng'ombe kidogo.
Akaniambia, akanieleza kuja na ng'ombe mzee atakataa wewe uende na bibi yako.
Akakwambia
Na akaniambia kama ni baraka ya mzee akiekelea mkono itabarikiwa na ndenda na msichana yake.
inabarikiwa.
Na akaniambia nijing'ang'ane nitafute passport, njia zangu mbele ziko vizuri. Yeah.
Na msichana mimi nataka nimsaidie.
Mkwasi, upande yangu mimi nimeshukuru.
Sawa mkwasi.
Ng'ombe yenye umetuletea, umejaribu, nimeshukuru sana.
Karibu mkwasi. Karibu.
Si rahisi.
Sasa karibu.
Roho ndio imefunguka.
Daktari, karibu mkwasi.
Si rahisi mkwasi, lakini nimeshukuru sana.
Nashukuru mkwasi. Karibu, karibu, karibu. Yeah.
Asante.
Niko na jambo moja kuhusu msichana yangu.
Yeah, daktari.
Msichana, unaona hii ng'ombe, wewe ndio utazuia ulete amani ama uharibu. Hii mambo yote ndio tukua hapa ni wewe. Uende ufanye kazi ukijua umelipiwa. Sifike kuanza makona kona mara oh kuanza kuchati na watu wenye hakuna. Kama ni kuchati chati na mzee wako ndio huyo hapa. Facebook ni chati na mzee wako.
Achati na mzee wake.
Facebook hata afadhali ufunge wachane ufanye kazi. Hata wewe ndugu yangu.
Nasikia daktari.
Nafika huko anza kuona wasungu mara
Hai hai.
hai hai.
Daktari, unajua maneno kama hiyo mimi siko. Hata tangu nikuwa na bibi yangu anajua mpango ya kando.
Ai, hata mapasta wanafikanga huko wanafanya hivi vitu. Na wewe si pasta utakosa kufanya kweli.
Sasa daktari, nimekuelewa.
Hiyo ni ombi langu.
Sawa, nimesikia.
Ama nikufunge.
Nifunge daktari.
Nimalize network hii.
Ah, hapana daktari, hapo utakuwa umeniharibia maisha.
Eh?
Nitoe network kabisa.
Amesema utoe, amesema mfunge,
Hapana daktari.
Ukirudi ndio nitafungua.
sio amesema mfunge.
Funga ndoa yangu tu isimame, nibaki na bibi.
Lakini network kupoteza.
Network isipotee, nibaki na network yangu kawaida.
Natoa network.
Hapana daktari.
Eh? Network ndio
Network nje ya ndani inakubali mke wako, lakini ikienda
Hapana. Ya nje afunge, ibaki tu ya bibi peke yake.
yo.
niifunge.
Eh.
Ah, sawa, acha niifunge. Sifanye hivyo useme ati hiyo network imeenda. Hebu angalia kama iko. Iko.
Iko.
Ai, wapi?
Ya bibi iko.
Ya nje hakuna.
Ya nje sidhani kama itakuweko.
Uko sure network iko? Ongea tu kweli.
Network haiko.
Ah, sema nimekuita kando.
Ya network hakuna, network imepotea. Imepotea, network imeenda.
Usinifiche.
Imeenda. Imeenda, network imeenda kabisa. Network.
Ama unajua ukinidanganya utafika huko ukwame, ndugu yangu.
Ah, hapana daktari, network imeenda.
Utaenda utakwama na huko ng'ambo, nani atakusaidia?
Siwezi kudanganya.
Watu ni wasungu.
Daktari, network imeenda.
Wachai ona vitu kama hiyo.
Najua uko waelewi hizi.
Usiende ujaribu.
Sawa sawa daktari.
Ukijaribu utakwama.
Sawa daktari, nimesikia.
Sawa sawa.
Sawa sawa daktari.
In case lakini si ati ni hivyo, unajua mwanaume huwezi vumilia hiyo miaka yote. In case umepata mtu mzuri, tunaweza fungua kidogo siku mbili.
Sawa sawa daktari. Sawa sawa daktari, ile ya kando kidogo hiyo unafungua kidogo unafungua.
Changamuke siku mbili. Naweza kukufungulia tu siku mbili useme bwana naumia, nimepata mtu hapa nifungulie tu kidogo.
Sasa daktari, si unaelewa tunaenda kutafuta pesa, usifunge yote.
Ndafungua tu kidogo, ndafungua tu kidogo.
Unafungua sasa.
Lakini utoe, utarusha kitu kwa simu.
Kitu ndatuma daktari, usikuwe na.
Rusha kitu kidogo, mimi nitakufungulia hata kama ni masaa kidogo tu.
Sawa sawa daktari.
Na niifunge.
Hiyo nakuhakikishia.
Unaona hivyo?
Ama ifungulie kabisa, ama ufungulie kabisa, unadanganya vibaya.
Sawa sawa.
Ama utaki hiyo maneno ya ukora.
Ama utoe kitu mzuri niifungue. Juu hao wameamini nimefunga.
Funga tu network. Fungua na network iko hivyo daktari.
Utatoa kitu.
Ndatoa kitu daktari.
Lakini huyo msichana bwana umuoe.
Lakini unaleta ng'ombe. Leta ng'ombe. Leta ng'ombe, leta ng'ombe.
Ndamuoa, ndakuletea ng'ombe.
Ngapi?
Ndakuletea ng'ombe sita.
Pole pole, ongea pole pole.
Sita, ndakuletea ng'ombe sita daktari.
Sawa, sawa, nitakufungulia baadaye.
Sawa sawa daktari.
Sawa, lakini umpende bwana, muoe.
Sawa sawa daktari.
Uoe msichana mzuri.
Sawa sawa daktari.
Ule mtu mwenye utafika huko atakudanganya danganya tu. Mimi nitakufungulia network lakini ndoa yako ni hii.
Ndio utapata kitu kwa simu daktari.
Sawa.
Kitu kataingia.
Sawa sawa.
Sasa leo jioni, leo jioni. Sawa sawa.
Sikose kufanya hivyo. Haya ndugu yangu, mmeelewana?
Tumeelewana? Mimi nachukua ng'ombe.
Huyu mnataka mumwamini network nimemaliza.
Kwa hivyo
Haiko.
Mimi nakuamini daktari.
Network nimemaliza, msichana yangu ako safe.
Nakuamini. Bora msichana yetu pia asilalamike upande mwingine daktari.
Hata yeye pia hata yeye pia nimtoe network.
sema hakuna network.
Ama nitoe network wote.
Hapana.
Acha msichana abaki naye.
Kwa nini mnataka nitoe network ya huyu na huyu ibaki?
Uliza sister yangu hiyo maneno.
Unataka network itoke?
Hapana.
Ikae tu.
Eh.
Daktari, unaona bibi yangu mimi namwamini, usimtoe network.
Hapo kuna kitu
Yeye kuangi na hiyo maneno sana.
wazungu.
So mimi juu kuna sehemu nakimbia, nyinyi endelea ni kuongea, acha mimi nikimbie. Endelea tu kuongea ongea kupanga. At least ngoja nioneshane kidogo uone. Kwa hiyo kama una watch, subscribe.
Na mchinje kuku hapa mkule, msiende tu namna hii.
Wachinje kuku.
Mchinje kuku hapa mkule, hata soda we. Shemeji yako asiende bila kukunywa soda.
Ndatoa kakitu, ndakupatia kakitu tujenge.
Mtu hawezi leta ng'ombe mbili hivi na aende bila hata kukunywa soda.
Wazia maneno tunaenda kwangu kwanza upate maji.
Hata kwako bwana, unikaribishangi kwako kwa mzee tu.
Maji kidogo inakukaribisha saa hivi kwanza unaingia.
Hai, muwazi bwana.
Umekuja leo mzuri.
Ani kwa kana haza kusoko hiyo.
Tawa wewe jira bula.
Cha munja unywa kama.
Kwa hivyo ng'ombe unatoa ng'ombe?
Mimi natoa ng'ombe.
Chukua ng'ombe.
Sawa papa lakini.
Sawa.
Salamia hapo alafu
Sawa baba, sawa sawa sawa.
Sawa sawa.
Unazipeleka wapi?
Boma kwanza kwa kuingira. Hii ng'ombe si yangu, ni ya baba.
Ni ya baba.
Huyo mtoto ni wa baba.
Na si dada yako.
Hiyo ni sister yangu tu. Unajua huyo ni mtoto yangu, ati mimi nachukua ng'ombe nipeleka kwangu. Maybe baba nikawe kidogo.
Yeah?
Maybe baba nikaweka kidogo. Lakini siwezi
Akukawie kidogo.
Mimi silazimishi. Silazimishi.
Sawa, fungua ng'ombe sasa.
Sawa sawa.
So nyinyi mmemalizana?
Tumeelewana. Haina shida.
Haina
Baraka ya mzee ndio mimi naomba niachilie baraka nipate.
Sawa sawa mzee, nisalimie pia mimi.
Sawa.
Mimi naitwa Johncena Silver.
Karibu karibu.
Na kawaida yangu ni kama kawaida.
Karibu baba.
Niko huku.
Yeah. Karibu, hii ni boma langu.
Webuye.
Yeah.
Webuye.
Sawa.
Si ndio?
Yeah.
Sawa
Sasa Baba, tembea vizuri.
Sawa baba.
Mkuje, tutakuja tuonane.
Sawa sawa baba.
Alafu sutakuja tarehe 25.
Tarehe 25 ndakuja.
Niandikie message.
Namba yangu ya simu ndakuachia.
Asante.
Alafu ndakuwa nakutumia namba. Message utakuwa unapata.
Lakini usitume tu message, unatumako na kakitu kidogo.
Ka message hiyo ndio kakitu baba.
Asante baba.
Sawa sawa.
Nimeshukuru.
Sawa sawa baba.
Tembea salama.
Sawa, mbaki salama.
Asante.
Wela kwa chekavi.
Ne nawe. Mai. Oyino musani wasini. Mai tire nju na kombi. Mutire nabone salumu bita. Ali mezindu. Asante mai. Karibu ko.
Sawa sawa.
Aya.
Papa.
Papa.
Musikale bula iko.
Nena mai. Aya.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records na kupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.